Kesho ni siku ya uchaguzi pale Simba na sote tunafahamu hili, na Edo Kumwembe kufuatia Cesar Manzoki kutua uwanjani leo Simba ikicheza dhidi ya kikosi cha Coastal Union kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Yeye ameweza kutoa mtazamo wake bwana kuhusiana na hili, akiweza kusema kwamba huyu jamaa amekuja kwa ajili ya kampeni na uchaguzi tunafahamu ni kesho. Kwenye ukurasa wake wa Insta ameweza kuandika jambo bwana Edo Kumwembe ambaye sote tunafahamu kwamba ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania. Ameweza kuzungumza kuhusiana na Lobi Manzoki akiweza kuandika, ndugu mgeni rasmi unayemwona hapa mbele yako ni bwana Manzoki ambaye tumemleta kwa ajili ya kampeni na uchaguzi wa kesho, makofi tafadhali. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika mchambuzi Edo Kumwembe kuhusiana na nyota ambaye amekuja hivi sasa, ambaye alikuja kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club. Yes bana, watu wengi wamecomplain kuhusiana na hili kwa sababu inaonekana dhahiri shairi kwamba pengine ni kampeni kuelekea kwenye uchaguzi ambao unakuja siku ya kesho. Inaonekana kama ni kampeni fulani kwa sababu of course si hawajamsajili ni mshambuliaji huyu, lakini pia hayupo sehemu yoyote ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba wamemtambulisha bana kwenye peji zao za kijamii kwamba yes, yupo hapa anashuhudia mpira. Na takumbuka kwa upande wa pili wa Young Africans bana, siku kadhaa kabla ya uchaguzi, sote tunafahamu weza kumshusha kiungo kutoka Newcastle United pale Gael Bigirimana, kitamba na vitu kama hivyo, lakini kilichoweza kutokea ndo hicho, watu waliweza kupiga makofi na vitu kama hivyo. Lakini leo kwa upande mwingine Cesar Manzoki ameweza kumtambulisha kwenye peji hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba upande wa pili. Sasa mashabiki wamekuwa ni na maswali mengi sana, ama wadau wa soka wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na ujio wa Lobi Manzoki. Ipo hivyo bana, tupe mtazamo kile ambacho nakifikiria pia kuhusiana na ujio wa Lobi Manzoki ukilinganisha pia kesho ni uchaguzi. Basi limeonekana Manzoki ametua, waliosoma Cuba wanaelewa, lakini wewe tupe mtazamo wako. Lakini subscribe kama bado hujafanya hivyo, endelea kutazama video zetu